Wangapi hapa wanatumia simu? Sasa kabla ya kutumia hizo simu, si mmesajili laini zenu? Nani aliwaambia mkasajili laini?
Ambaye anakwambia usajili laini ni kwa mfano unasajili laini ya Tigo, wale wa mtandao wa Tigo ndo wanakuambia sajili laini yako. Kwa mfano wa Voda nao hivyo hivyo wanakuambia kamilisha usajili ili kuendelea na mawasiliano yako.
Safi kabisa. Makampuni mbalimbali yanatoa huduma za mawasiliano, zikiwepo Vodacom, wakiwepo akina Tigo na wengine, wanatoa huduma za mawasiliano ya simu. Lakini kuna wengine wanatoa utangazaji. Tuna Chai FM mfano, tuna Lungu FM, wanarusha redio, si ndio? Lakini tunaangaliaga television, TBC, kuna ITV, kuna kina Azam, wanarusha kule, si ndio? Sasa wote hawa wanapewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwenye sekta ya mawasiliano tuna wadau wakubwa wanne. Mdau wa kwanza ni serikali. Serikali inatoa sera wapi tunataka nchi hii iende kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini serikali pia kupitia bunge inatoa sheria. Lakini pia serikali inatoa kanuni za kuendesha sekta. Serikali inahitaji wananchi wafikiwe na huduma mbalimbali za mawasiliano. Wewe unahitaji huduma zilizo bora, lakini unahitaji huduma za gharama nafuu sana, ikiwezekana za bure, si ndio? Nani hapa anapenda kununua vocha? Ingewezekana unapiga simu bila kulipia, singekuwa vyema? Ndicho anachohitaji mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Sasa wakati serikali ina uongozi uliokamilika, imejipanga vizuri, makampuni haya ya simu na makampuni mengine ya mawasiliano yana uongozi na wanaenda sawasawa na teknolojia inavyobadilika, wamejipanga. Huyu mdau wa tatu ambaye ni mtumiaji, mimi na wewe, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Arusha, mwingine yuko Mbeya, mwingine yuko Itete huko, mwingine Kandete, mwingine Kasiaboni, kote huko kuna watumiaji wa mawasiliano wamesambaa, ni wa aina tofauti. Wapo wenye elimu, wasio na elimu, walioko mjini, walioko vijijini, hawajawa pamoja. Na kwa sababu hiyo, ukiwaleta waje kupokea huduma ya huyu mtoa huduma ambaye kwanza ni mfanyabiashara mkubwa, anajua teknolojia inavyoenda, anaweza akatumia mwanya wa kutojua kwao kuwaonea. Sasa yote yanafanyika kukuwezesha wewe kuendelea kupata huduma za mawasiliano zilizo bora, lakini hizo huduma sasa ukaziunganishe kwenye shughuli unayoifanya. Wewe mkulima, mawasiliano yamekusaidia nini?
Ni muuzaji wa mahindi. Shangaa na mteja ambaye nampelekea labda Mbeya, ndio nafanya kupata mawasiliano naye ili niweze kufanya biashara kwa ufasaha. Kwa mfano nataka kuulizia, napenda kuulizia bei ili niweze kutofautisha kati ya bei ninayojumlia na nitakayoenda kuuzia, kwamba labda kutakuwa na faida au hasara.
Uchumi unawezeshwa sana na maendeleo ya sekta ya mawasiliano. Kuna wengine wenye maduka. Zamani ili ukafunge mzigo, kama utafunga Mbeya au utafunga Dar es Salaam, ilikuwa lazima uende kule. Lakini leo kama alivyosema dada yangu hapa, unaweza ukajua bei ukiwepo hapa, na katika wale wauzaji ukawalinganisha ukiwepo hapa hapa, si ndio? Ukajua leo bei kubwa iko kwa fulani, ukapiga simu kwa mtu wa lori kwamba mzigo wangu kanichukulie kwa fulani shilingi ngapi, Mkarushiana pesa kwa huyo muuzaji, aidha unaweza ukaenda benki au kwa huduma zingine wezeshi za kipesa zinazopatikana hata kwa simu yako ya mkononi. Sasa kwenye mawasiliano una haki za msingi sana, kama nilivyosema, kupata hizo huduma za mawasiliano, kupata huduma zilizo bora, lakini pia kutobaguliwa, kutatuliwa malalamiko yako, changamoto unazozipata. Ni wajibu wetu kuhakikisha hizo changamoto tunazipokea na kuzifanyia kazi, na utaratibu umewekwa mzuri kabisa. Mtoa huduma wako, huduma mbalimbali unazotumia, ndio maana kuna vitengo vya huduma kwa wateja pia kukuhudumia. Unawasilisha lalamiko kwa mtoa huduma wako, lalamiko lile lisiposhughulikiwa kwa namna uliyoridhika nayo, sisi mamlaka ya mawasiliano tuko kwa ajili ya kushughulikia malalamiko haya. Wewe ukianza kutoa taarifa za uongo uongo hapa, utakamatwa, utapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini shahidi yako ni nani? Ni wale waliosikia ukisema uongo. Sheria ya makosa ya kimtandao kimsingi ilichofanya ni kurasimisha sasa makosa haya ya kawaida yaliyokuwa yanafanyika mtaani kila siku, ambayo sasa yawezekana yanafanyika kwa njia pia ya kimtandao. Kwa tunavyotumia fursa mbalimbali za mawasiliano, tuhakikishe tunatumia fursa hizo kwa faida ya mtu mmoja mmoja, kwa faida yetu, lakini wakati huo huo tukiwa makini kutii sheria zilizowekwa. Kama atakuwepo mtu hapa ambaye matumizi yake kwenye hiyo mitandao ya jamii, yani tunasema ana habari ya mafanikio aliyoyapata tu kwa kutumia hizo fursa za kimawasiliano.
Yaani kwenye mitandao ya kijamii kwa shughuli zangu mimi inanisaidia kwa ajili ya promotion, kwa sababu kwenye Instagram kuna promotion, lakini I mean unaweza ukapromote biashara. Sasa mimi nakuwa natengeneza matangazo alafu na promote, maana nalipia na promote, yani ananisaidia hivyo kusambaa.
Kwa mfano nguruwe wangu kadhaa, au nataka nifanye biashara na wapiga picha, hata mazao pia napiga picha, kwa sababu mitandao inatusaidia kukutanika na watu wengi. Kwa hiyo huwa na post huko ubora, kwa hiyo wakiona ubora ule na quality ya kitu nilicho nacho, basi wengi wanashawishika na hapo wanakufuata inbox.
Mimi ni mtendaji wa kijiji. Kwanza kwenye WhatsApp kama nataka taarifa labda halmashauri bosi wangu anazitaka, namtumia kwa WhatsApp kwa sababu ya haraka. Lakini pia kujiposti. Ukinunua nguo mpya binti, lazima nijiposti kwanza watu wanione.